Sekretarieti ya Baraza la Usalama wa Taifa limeutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa unaojengwa kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro, ambao hadi sasa umefikia zaidi ya asilimia 45. Baraza hilo likiwa na jumla ya wajumbe 6 limesema kuwa limeridhishwa na ujenzi huo, hasa katika ujenzi wa madaraja madogo na makubwa ambao unatumia teknolojia ya hali ya juu, lakini pia saruji na nondo zikitumika kutoka kwenye viwanda vya hapa nyumbani na hivyo kutoa fursa kwa Watanzania kushiriki moja kwa moja. Akizungumza na TRC Reli TV, mratibu msaidizi mkuu wa Sekretarieti ya Baraza la Usalama la Taifa, Brigedia Jenerali Masile Machanga, amesema kuwa pamoja na mambo mengine, kazi yao kubwa ni kuishauri serikali namna ya kufanya ili miradi mikubwa ya kitaifa imalizike kwa wakati.
Kwa ujumla kazi ambavyo imefanyika, kazi inaendelea vizuri. Kitu kingine ambacho tumekiona ni ushahidi tosha kwamba sasa nchi yetu ina move kutoka kwenye ulimwengu wa tatu kwenda kwenye ulimwengu wa kati, kwa sababu reli kama hii ilikuwa inaonekana Ulaya, lakini leo tunaiona nyumbani Tanzania. Hiyo ni indicator kwamba nchi ya viwanda na uchumi wa kati unawezekana.
Unawaambia nini Watanzania ambao hawajafanikiwa kuona kazi hii ikiendelea huku site?
Kwa kweli mimi na muomba kila Mtanzania aamini, kama hajawahi kufika kwenye site, lakini aamini taarifa zinazotolewa na serikali yake kupitia wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa tarafa na wakuu wa kata, kwamba wanachokieleza kwake ni sahihi na kina manufaa kwake pia.
Baadhi ya wajumbe wa baraza hilo nao wakazungumza juu ya kile walichokiona, huku wakiwataka Watanzania kuamini kwamba ni kweli inawezekana kutokana na miundombinu ambayo serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imedhamiria kuijenga.
Hapa tunakwenda sasa kwenye uchumi wa viwanda, kwa sababu reli itakapokamilika hii na kwa jinsi wanavyokwenda, kama kutatokea matatizo, nafikiri ndani ya mwaka mmoja basi tutaanza kuitumia reli hii, na kwa hiyo tunategemea kwamba bidhaa mbalimbali zitakuwa zinafika kwa wakati na Watanzania wafanyabiashara na wafanyakazi wote watakuwa wanasafiri kwa wakati na kufika sehemu zao mbalimbali bila kuchelewa.
Nafikiri ambacho tumejifunza ni yale ambayo mahusiano yaliyopo kama uchumi wakati tunapoongelea, maana yake lazima unaongelea habari ya miundombinu. Kwa hiyo huwezi kuongelea habari ya viwanda, kilimo na kazi zingine zote bila kuongelea habari ya miundombinu. Kwa hiyo miundombinu lazima inahusisha na hiki ambacho kinafanyika, na kwa njia ya hii reli ambayo inajengwa, maana yake mazao malighafi zitafika, kama ni mazao ya misitu, kama ni madini, kila kitu. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ambayo itaokoa uchumi wetu, kwa sababu itarahisisha yale ambayo yalikuwa hayawezekani, sasa yatawezekana, na Tanzania ya viwanda inawezekana. Na wamwamini Mheshimiwa Rais kwamba analosema anamaanisha, na huu ni ushahidi tosha. Asante.
Nilichojifunza hapa ni ukweli mtupu ambaye yanayoongelewa, maana ukija ndio utaona, lakini ukikaa huko nje huwezi jua. Nimeona madaraja hivyo jengo kwa umakini, nimeona usalama ulivyoweka katika mazingira yale ambayo ukiona yana mabwao makubwa yanavyotengenezwa, kwa maana ya kwamba hii mradi usiweze kuwa na matatizo kwa baadaye, hata kwa vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo naamini kwamba ukikamilika huu mradi utakuwa na tija kubwa sana kwa serikali na kwa wananchi kwa ujumla.
Timothy Ifunya ni kamishna msaidizi wa magereza ambaye pia ni mratibu msaidizi wa Sekretarieti ya Baraza la Usalama wa Taifa, ambaye anasema licha ya mkandarasi kujenga reli hiyo, lakini pia wananchi walio pembezoni mwa mradi huo wamenufaika kwa kupata ajira, lakini pia kujengewa vituo vya afya.
Huu mradi vile vile umeshaanza kuweka faida kwa jamii. Tumeona tayari wameshajenga shule moja na zahanati. Hiyo ni mradi tu unaendelea, lakini hizo sasa faida kwa jamii zimeshaanza kupatikana. Kwa mimi nawashukuru sana wanaotekeleza huu mradi, huyo mkandarasi, kwamba hata ile social responsibility ameianza mapema, na kwa kweli tumuunge mkono ili aweze kumaliza kazi yake kama alivyopanga.
Kwa upande wake, meneja mradi msaidizi wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro, Mhandisi Ayubu Mdachi, amesema kuwa kwa sasa kasi ya ujenzi ni kubwa, hasa katika ujenzi wa tuta pamoja na madaraja madogo na makubwa.
Na leo tumepata bahati ya kutembelewa na Baraza Kuu la Usalama wa Taifa Ili kuona progress ya mradi wetu unaendaje na pamoja pia waweze kujua changamoto tulizonazo kwenye mradi. Kimsingi wamefurahishwa na progress ya mradi kama mlivyoona katika site tulizoweza kupitia kuanzia Dar es Salaam mpaka kilomita 202 hapa mjini Morogoro. Nadhani kwa kusema in general, mradi unaendelea vizuri. Yes.
Vipi, tumeona pia na kasi ya utengenezaji wa madaraja. Inakwendaje kasi ya utengenezaji madaraja?
Kazi ya utengenezaji wa madaraja ndio first priority katika ujenzi kama huu wa reli, kwa sababu ni lazima ujenge daraja then uweze kupitisha reli. Kwa hiyo ndio first priority inawekwa na mkandarasi ili aweze kuendelea mbele. Yes.
Ujumbe huo wa Sekretarieti ya Baraza la Usalama wa Taifa limetembelea mahali ambapo panajengwa kituo kikuu cha stesheni cha Dar es Salaam. Ujenzi wa daraja kubwa la kisasa ambalo linatajwa kuwa litakuwa ni alama ya Dar es Salaam lenye urefu wa kilomita 2.5, ambapo treni itapita kwa juu na magari kupita chini ili kupunguza mwingiliano. Pia wakatembelea kambi ya ujenzi ya Ilala, Soga na Ngerengere. Lakini pia wakapata kushuhudia kiwanda cha utengenezaji wa mataluma ya zege kilichopo Soga. Naam, ama kwa hakika Tanzania yenye miundombinu ya uhakika imekuja. Naam, mtazamaji, safari yetu ya kuelekea Kilosa mkoani Morogoro bado inaendelea, lakini hapa tupo umbali wa kilomita 68 kutoka jijini Dar es Salaam, na tupo na kamati maalum ambayo ina kazi moja kubwa tu ya kuishauri serikali ni namna gani itakavyofanya ili kuhakikisha kabisa kwamba miradi yake mikubwa hasa huu wa SGR unamalizika kwa wakati. Kutoka hapa kilomita 68, Beni Mwanantala, TRC RELI TV.